Bwana ameweza kumwonekania. Baba wa mbinguni, katika kipindi hiki tunaomba pamoja nasi shuhuda hizi zikuinue kwa wewe na wewe peke yako, kwa jina la Yesu. Amen. Ninaomba microphone, mic nyingine hapa. Ya tutaanza na dada hapa, ili nikuulize majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Saidi Mdoe.
Catherine Mdoe, unatoka wapi? Toka wapi?
Natoka tawi la Itagutwa.
Itagutwa ni kanisa la wapi?
Kigaragara.
Kanisa la Kigaragara. Asante. Hongera kwa kuja kwenye makambi.
Amina.
Hebu tueleze Mungu amekutendea nini?
Toka mwaka 2022 nilipata changamoto ya afya ya akili. Basi tokea hapo nilikuwa silali usingizi, lakini nilipokuja katika makambi haya nimepata kulala usingizi. Mungu abarikiwe sana.
Amen. Toka mwaka gani umesema?
2022 nilipata na afya ya akili.
Ulipata changamoto ya afya ya akili.
Ndiyo.
Ya. Na ulikuwa upate usingizi.
Ndiyo.
Lakini toka umekuja kwenye makambi haya umelala.
Ndiyo.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa amefupisha kisa kwa sababu muda si rafiki. Lakini ni maombi yaliyoondoa ule ukichaa. Licha ya kuwa ukichaa ambao ulikuwa umemwingia kwa kisa nililokipata, alipatwa na tatizo lingine la kuwa na madonda katika mwili wake wote. Hivi karibuni mwinjilisti ambaye anafanya kazi pale Itagutwa, yuko wapi mwinjilisti yule? Yuko upande wa kule Itagutwa, nafikiri zaidi ya kilomita 30 kutoka hapa. Huyu dada sasa hivi mwili wake unaendelea vizuri sana. Wakati ninambatiza juzi hapa, nafikiri ilikuwa ni kwenye ile sabato ambayo ilikuwa ni Amerika City pale Gangilonga, ndipo ambapo walikuja kutoka kule Itagutwa kubatizwa. Huyu dada nilikuwa ninaogopa hata kumshika, mwili wake bado ulikuwa unatisha, lakini ninavyomtazama amekuwa tofauti kabisa na jinsi alivyokuwa. Ni matendo makuu ya Mungu. Dada, unasemaje? Una jambo gani la kusema kwa ajili ya watu wa Mungu wanaopitia majaribu mbalimbali?
Asema nikimtumainia Bwana hutatikisika, hata kama ukipata majaribu usitikisike, katika Zaburi 125.
Amen. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe sana. Na wewe utakuwa una ushuhuda. Okay, sawa. Naomba uje. Basi baada yake ndugu yetu mwingine naye atatupatia ushuhuda wake mfupi. Kuna kamera kule, kwa hivyo kama utaweka kiti chako kwa namna ambayo unaweza kuonekana kule, ili wale ambao wapate kukuona. Unaitwa nani rafiki? Pokea mic hiyo.
Naitwa Manyama.
Manyama, unatokea wapi?
Ngome SDA.
Huyu bwana anatokea Ngome SDA. Mshika mic vizuri. Aha, tueleze Mungu kakutendea nini rafiki?
Mimi kitu ambacho Mungu amenifanyia ni kuhusiana na kuna kipindi ambacho nilichokuwa nakisoma, na katika kusoma kwangu kipindi chote ambacho nilichokuja hapa Iringa nilikuwa ninawaza 2025 mwaka huu niwe tayari niko na taasisi yangu.
Ndio.
Kwa hiyo
Ulitaka uwe na taasisi yako. Allah. Aha.
Nilichokipima nimefika hapa nikawa nimeanza kuandaa maandalizi, nikiwa nasoma kuandaa maandalizi ya baada ya kuwa ikifika 2025 tayari na taasisi yangu, maana 2022 ningemaliza, lakini mambo yakaja kuwa tofauti kwa sababu kuanzia 2021 moja ya malengo ambayo nilikuwa nimeweka ni kuomba hela nyumbani nikiwa huko chuo, ingawa uwezekano ulikuwepo, kwa sababu hata nilipokuwa siombi hela bado nilikuwa nikitumia, kwa sababu za wakati siwezi kukataa.
Kwa hiyo hali ikoje kwa sasa? Taasisi imeshaanza au vipi?
Ambacho ninachotaka kusema ni kuhusiana na namna ambavyo katikati mchakato ilivyokuwa, kwa sababu nilivyokuwa natarajia na uhalisia ulivyokuja kuwa tofauti, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nimefeli chuo kwa mara ya kwanza na sijawahi kufeli hata nimeanza kusoma.
Yeah.
Kitu cha pili, wazazi ambao mwanzoni nilikuwa nawaza kwamba hata kama mambo yangekuja kuwa hapo mbeleni kwamba inashindikana wangenisaidia, tukaanza ni kama kufilisika, ile kwamba kuna vitu vilipita hapo wakati nilifanyia, lakini baada ya hapo nikawa nimeshaanza baadhi ya miradi, kwa maana nikawa nimeshafanya maparachichi kwa ajili ya 2025 tayari naanza kuvuna.
Sawa, kwamba sasa mambo yakawa hayako vizuri. Ha?
Hicho kipindi elfu 2022 baada ya kuwa nimefika chuo na nini, vitu vingi vikawa vimeenda kwa namna hiyo. Nimepanda miparachichi, siku sana kuja kujua kwamba huko ambapo umepanda miparachichi shamba inaungua, kwa maana moto ulikuwa unaelekea huko. Kwa hiyo hicho kipindi kote ule uhalisia niliokuwa nikihitaji na uhalisia wa maisha watu, kwa hiyo pili nikaanza kupiga kazi ambazo sikuwa nimewahi kuzifanya, ikiwemo pamoja na kulima vibarua kwenye mashamba ya watu, lakini pia kupiga kazi za miwa na nini. Lakini ambacho ninachoweza kusema baada ya huo mchakato mrefu, ambacho mimi nataka kuwasihi vijana wenzangu, kuna wakati ambapo mambo yanaweza kuwa tofauti na ambavyo ulikuwa unatarajia. Presha ziko nyingi mtaani, mambo yapo mengi mtaani, na kuna ile misukumo ya nje kwamba fanya fanya hiki au umechelewa kwenye maisha. Mimi naamini kwamba Mungu huwa yuko pamoja nasi na ndio anatuani kwamba maisha yetu yanatakiwa yaende kwa mwelekeo huo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba Mungu atusaidie kuweza kuwa na kujua kwamba natakiwa niishi kwa ajili ya kitu gani.
Asante sana. Kwa hivyo taasisi ipo ama?
Kwa sasa taasisi ipo, ingawa sio ile ambayo nilikuwa nakusudia toka mwanzo.
Amen. Lakini ipo.
Ipo.
Jana mmoja alisema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Taasisi yako inaitwaje?
Ni Bella Daycare and Nursery School.
Wow. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani, hebu mtukuzeni Mungu angalau kwa kupunga mkono. Sio jambo la kawaida kijana kama huyu kuwa na kitu cha namna hii. Na jana watoto wake walikuja hapa, alihitaji wale watoto tuweze kuwaombea, maana ana njozi kubwa ili Mungu atende kitu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana Bwana Manyama. Tunakuja kwa mama yetu mwingine hapa. Mama, wewe jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwamini Castro Lingwala.
Aha, unaishi wapi?
Naishi Itagutwa,
Itagutwa. Ni kanisa gani hilo?
kanisa la Kigalagala Mjini.
Asante. Kwa hiyo huyu mko pamoja, mnatoka pamoja.
Pamoja na tuliamini kipindi cha effort sikumuona.
Ah, sawa sawa. Okay. Na hapa mlikuja lini kwenye makambi?
Tulikuja siku ya Jumapili
Siku ya Jumapili saa ngapi?
asubuhi.
Jumapili. Na mmerudi nyumbani hapa katikati labda kuangalia familia kidogo kama mambo yako vizuri kule?
Hatujarudi. Hatujarudi toka tulipowasili mpaka leo.
Mko hapa tu. Aise. Dada, hebu tueleze wewe uliamini lini?
Niliamini mwaka 2000.
Na ilikuwaje ukapokea imani hii, ilikufikiaje?
Mwaka 2000 kule kijijini kwetu Itagutwa kulikuwa hakuna Waadventista wa Sabato.
Aha.
Walikuja watu wa Kisinga. Kipindi hicho kanisa la Nduli lilikuwa bado halijatengwa kuwa kanisa, walikuwa wanarudi Kisinga kule Isimani.
Ndio. Aha.
Walikuja kuweka mkutano kule kijijini kwetu.
Ndio.
Kipindi hicho mimi nilikuwa na linda nyani, nililima shamba moja na mume wangu sehemu moja mlimani, tulikuwa tunalinda nyani.
Ulikuwa unalinda nyani. Aha.
Nuru hii niliipata nikiwa mlimani nalinda nyani. Wakati wale watu
Yaani pale bondeni mkutano unaendelea, wewe uko shamba liko mlimani, mnalima pale, unalinda nyani pale, alafu unasikiliza mkutano kule chini.
nasikiliza mkutano na mahubiri yalikuwa yanafika mahali pale kama yako jirani, japo alikuwa mbali, ila upepo ulikuwa unapiga sana, hali ya hewa, yani sauti zilikuwa zinakuja sana kule shambani.
Okay, aha.
Nilisikiliza ule mkutano kana kwamba nimehudhuria, niko mahali pale, nikawa nimesikia ule ujumbe wote.
Ndio.
Sasa changamoto iko, nikawa napenda katikati ya mkutano ule, nikawa napenda kama niende kuhudhuria ili niwaone wale watu wanaohubiri pale, lakini nikawa nashindwa kwa ajili ya kulinda lile shamba.
Ndio. Ndio.
Wakati mkutano ukiendelea, nikawa nimeamua sasa, nafikiria sasa nikienda kusali kwa Wasabato, na mimi nimeolewa kule Itagutwa, nimetokea Kisinga, ninapowajua Wasabato walikuwa na safari, na mimi mashamba yangu nalinda nyanya, nitaweza nikienda kusali kwa Wasabato?
Aha.
Wakati nafikiria, lakini nikasema hivi nyani zitanisaidia nini wakati nimesikia hizi habari za Mungu?
Aha.
Basi hapo nikawa nimeamua mimi kama mimi moyoni nimeamua sasa nataka niende kusali kwa Wasabato. Changamoto ikawa kwa mume wangu, nitamwambiaje kwamba mimi naenda kusali kwa Wasabato?
Aha, sawa.
Siku hiyo nikaamua, yani nikajifyatua, nikasema bawai, akasema nataka niende kusali kwa Wasabato. Akasema umesemaje?
Anaitwa Baba White.
Eh, nikasema bawai, kumekucha, mimi naenda kusali kwa Wasabato.
Sawa. Sawa.
Akasema unaenda kusali kwa Wasabato wakati mimi unaona nafanya biashara mara nyingi nashinda mjini, ili shamba itakuweje?
Ndio.
Nikasema yaani siku zote za wiki nitalima, kasoro siku ya Jumamosi sitalima.
Ndio.
Akasema kwa hiyo unasemaje? Nikasema kuanzia sasa unatakiwa utafute mtu aje kulinda ambaye hasali Sabato, ila mimi hivi nimekuwa Msabato.
Ndio. Oh.
Akasema, akaniita kwa jina langu Mwamini. Nikasema umevurugwa? Nikasema sijavurugwa, niko vizuri.
Aha.
Akasema Akasema toka tuoane sijawahi kukupiga. Na hii sasa hivi unanitafuta unataka nikupige. Nikasema umepata kunipiga sana, lakini mimi naenda kusali wapi? Kwa Wasabato.
Jamani, Bwana asifiwe. Tuendelee mama.
Akasema hivi sasa sikiliza. Mimi kesho naenda mjini. Hiyo siku nilikuwa naongea naye siku ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi kesho naenda mjini.
Aha.
Kwa kuwa umeniambia leo, naomba kesho uende kulinda nyani, alafu mawiki yanayokuja tutaendelea. Nikasema yaani siendi mbele, sirudi nyuma, naenda kwa Wasabato.
Amen.
Akasema hivi kweli mama? Akasema mama anataka kisema amekuja kukwambia mambo haya. Nikasema siku zote mimi nashinda huko shambani, sijawaona hata hao watu wanaohubiri. Akasema hivi sasa nikwambie kitu, mimi kesho naenda mjini. Nikasema ukienda mjini mimi naenda kanisani. Pale kwa Kururu walikuwa wanafanyia mkutano sehemu moja, ofisi ya kijiji.
Ndio.
Akasema utajua wewe, tulilala, tuliamka asubuhi, nikaandaa watoto wangu walikuwa wawili.
Ndio.
Nikawaandaa, nikawaonyesha vizuri, na yeye akawa ameandaa biashara zake kwa ajili ya kuleta huku mjini.
Ndio.
Akasema mume wangu, mimi naenda mjini. Nikasema sawa, mimi naenda kanisani.
Aha.
Akasema hivi wewe unanijua unanisikia? Nikasema yaani mimi nakujua vizuri sana.
Amina. Jamani, lazima umjue mke wako, lazima umjue mume wako. Aha. Vizuri sana. Aha.
Nakujua vizuri sana.
Ndio.
Mimi na kanisani. Nikawavalisha watoto wangu, yeye ameandaa ile mizigo, kaa akawa anasubiri. Wakati nataka kutoka, nikamwambia yeye kutoka. Akachukua mizigo akaanza kuondoka. Na mimi nikabeba watoto nikaenda kanisani.
Ndio.
Nilienda nilifika kama pale, nikarudi. Nikaingia ndani, nikapiga magoti. Nikasema Bwana, kama wewe umeniita mimi, waje sasa niende kusali nani kwa Wasabato.
Ndio.
Kama kweli wewe ni Mungu wa Wasabato, siendi kulinda nyanya. Mimi naenda kanisani. Kama shamba linaliwa, liliwe lote, mimi naenda kanisani.
Ndio.
Nilienda shambani watu wa Mungu, nilienda kanisani watu wa Mungu. Nilienda kuabudu asubuhi mpaka saa 6. Sikufikiria shamba, yaani nilisema kama ninajua niliwe.
Ndio.
Nilisali mpaka kipindi cha asubuhi cha mchana, muda wa saa 6 nikarudi nyumbani, nikachukua chakula nikawapa wale watoto, nikarudia tena kanisani. Wakati nimerudia kanisani, yeye alirudi mjini muda wa saa 8. Akafika pale mtaani akauliza, eti mama yake yuko wapi? Rafiki yangu mmoja mwalimu tunakaa nyumba ya jirani, akasema mama wake ameenda nani, aliniaga jana, alisema yeye anaenda kusali kwa Wasabato. Naona na asubuhi nimemwona anaenda na watoto kaenda kanisani kwa Wasabato.
Ndio.
Akamwambia yule rafiki yangu, mwenzenu mama huyo anakengeuka. Hivi unajua kaacha shamba hakuna mtu anayelinda kule. Yule mwalimu akamwambia sasa wewe unaendaje mjini wakati mtu akamwambia anaenda kanisani? Akasema mimi sielewi. Aliondoka kwa ghadhabu kwenda shambani. Alienda shambani, alikuta hakuna mahindi ulioliwa hata huu.
Hata mmoja. Amen. Ehe.
Hiyo wakati hata mimi nilimshangaa Mungu.
Ndio.
Yaani hiyo sehemu tulikuwa tunapolinda huwezi ukakaa wewe ugali. Yaani unapita huku unasema wewe huku. Yaani ni nyani zinazunguka lakini haukuliwa siku hiyo hata muhindi mmoja.
Kwa hiyo nyani siku ile walikuwa wapi?
Yaani sielewi walikoenda, sio kama walienda kusali kwa Wasabato mimi sijui. Yaani pale alienda shambani.
Ndio.
Akarudi. Aliporudi nikamkuta pale nyumbani.
Ndio.
Muda wa saa 12 natoka kanisani nikamkuta pale. Akasema mama vipi? Nikasema sawa. Akasema hivi wewe kweli umeenda kanisani umeacha nini? Umeacha kwenda kulinda nyani? Nikasema ndio. Akasema ndio, unaona vizuri shamba kule limeliwa leo. Nikamwambia tutalima lingine mwakani, shamba ambapo hakuna nyani.
Ndio.
Akasema hawezi kwenda kushinda. Nikwambie kitu? Nikasema eh. Akasema yaani moyo mimi nashangaa. Yaani hazijaliwa hata kidogo, nimeenda shambani muda wa saa 8. Yaani leo nyani sielewi ziko wapi. Akasema wewe ziko wapi? Akasema eh, nikasema mimi naacha basi nipeleka kunde mjini. Akasema yaani moyo mimi nashindwa kuelewa. Nikasema ah, uelewaje? Mimi nikwambia Mungu naenda kanisani.
Asante sana. Jamani, wako watu ambao wanaacha kwenda kusali kwa sababu ya shughuli zao, na kitendo cha kwenda kufanya shughuli zako wakati ambapo ulipaswa uende kumwabudu Mungu, unashangaa mambo yanaharibika kule. Mwenzetu alipomwamini Mungu 100%, alipomtumainia, Imani ile ikafika kwa mume wake kwa staili hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa sikia habari nyingine hii. Sasa baada ya pale mlikuwa mnasali wapi?
Baada ya hapo tukawa tunasali kwenye hiyo ofisi ya kijiji walipotuacha, tulipokuwa tuna nani, walikofanyia mkutano.
Ndio.
Tumesali mahali pale, basi tulikuwa tumeamini tulikuwa kama watu kama sijasahau zaidi ya watano.
Ndio.
Basi bahati mbaya wenzetu walikufa, wengine walikuwepo walimu hivi wawili wakahama.
Ndio.
Basi tumebaki mimi na rafiki yangu Luka tu.
Ndio.
Mwisho mwanzoni walikuwa wanakuja kutuhudumia watu kutoka Kisinga, baadaye tukagawanyika tukawa kanisa la Nduli, wakawa wanakuja watu wa Nduli. Sasa kanisani mambo yakawa mengi. Kuna kipindi tulipokezana na washiriki kama miaka 3, yaani mimi sijaenda
Miaka 3. Injili imefanywa mahali fulani, watu wamebatizwa kule, alafu miaka 3 hakuna anayefanya nini? Hakuna anayefika kufuatilia wale watu wanaendeleaje.
Tukawa tumepoteana hivyo, lakini tukaendelea kuabudu, tunaabudu hivyo hivyo. Mwisho wa siku mimi tukaona pale tunapoabudia, muda mwingine wanaleta watuhumiwa, inabidi utoke pale waingize watuhumiwa pale tena. Basi muda mwingine wakikwambia bwana, hapa tunaomba tupite kidogo, unatoka. Nikaona si vizuri, nikaenda kuongea na mume wangu kwamba naomba tuwe tunaabudia hapa Tunaabudia.
nyumbani.
Mara nyingine wahudumu wanakuja, mara wasije, lakini hivyo tunaenda hivyo tunaendelea.
Ndio.
Mwisho wa siku sasa tukapoteana tena na rafiki yangu naye.
Ndio.
Familia yake wengi ni walokole, wakawa kama wanamzuia wako, wewe bibi gani tunayesali wawili mwenzangu, nikawa namfuata. Siku moja wakati namfuata tukakutana na mama yake mmoja mkubwa, alikuwa ametokea Dar es Salaam, sijui wapi, anasema mwanajeshi. Wakati namuulizia ndugu yake mmoja akamwambia, wewe si Sabato mwenzio. Sasa niliposikia yule mtu mwanajeshi, nikarudi nyuma. Nikarudi nyuma. Mtu mmoja ndugu yake sasa naona rafiki yangu akaniambia, wewe usimfuatefate Kafe, Kafe yuko kwa walokole huko anasali, kwa siku ya Jumapili.
Ndio.
Nikasema sawa, nikarudi nyumbani.
Kwa hiyo Catherine yeye alipoona hapa hakieleweki, akarudi wapi?
Kule.
Kule kwa walokole. Jamani, ndio maana Catherine hivi karibuni ndipo amejitoa tena baada ya yule mwinjilisti kwenda kule na amebatizwa hivi karibuni. Alikuwa ameingia kanisa Catherine huyu aliyekuwa hapa. Tunamshukuru Mungu ya kwamba amemrejesha. Na baada ya Mungu kumrejesha, mambo yake yamekaa vizuri, kichwa kiko vizuri na afya yake inaendelea vizuri. Sasa mambo ni mengi nafahamu, lakini kuna habari uliniambia kuhusiana na habari ya kuja kusali kwamba ikabidi wakati fulani mwe mnakuja kusali Gangilonga. Mlikuwa mnatoka saa ngapi kule?
Kule tulikuwa tunatoka kwetu, kule kulikuwa kuna usafiri.
Ndio.
Ni barabara kama ulivyoona mchungaji, tutokezee barabara ya lami.
Ndio.
Tulikuwa tunatoka tukiamua siku hiyo, yaani ibada yetu sisi kamili ilikuwa kama siku ya mkusanyiko au kusikia kuna matukio kanisani Gangilonga.
Ndio.
Hizo tulikuwa tunazingatia sana, tulikuwa tunakuja, yaani ndio tunaona kama tusali ibada kamili.
Ndio.
Tunaweza tukatoka kule saa 11 au saa 12 tumechelewa.
Ndio.
Unakuja kwa mguu mpaka airport Nduli.
Ndio.
Pale ndio tunapangia gari.
Ndio.
Muda mwingine tulikuwa tunakuja tunatembea, yaani kama una nauli siku hiyo umeamua tu leo unaenda kanisani, tunatembea. Muda mwingine tunapangia Mgongo, tunafika hapa
Hapo Mgongo, mnafika mpaka Gangilonga. Na mkifika kanisani pale mnakuta watu wameshafika kanisani.
Sasa Muda mwingine tunakuta yaani sisi tumewahi kama tulikuwa hapa manispaa. Yaani tunakuta watu wametangulia wachache wawili au Nduli kule. Muda mwingine tunakuta baba hakuna hata mshiriki, wanaweza kaja watu wa Nduli wako hapa wanakuta sisi tumefika pale. Yaani siku hiyo tumeamua kwamba leo tuwahi. Shule ya Sabato tunahudhuria vizuri, ila vipindi vya jioni mara nyingi tulikuwa tunakwama kwa ajili ya umbali mrefu.
Ndio.
Tukisali ibada ya mchana, wakati ule wa kurudia sisi tunaanza safari ya kurudi kwetu, ila saa hizi ingekuwa afadhali tuna usafiri.
Asante sana. Jamani, humu tulipokaa hapa, hao watu hujui wametoka wapi. Sasa fikiri mtu ametoka Itagutwa kilomita nafikiri zaidi ya 30 kutoka hapa, alafu anafika Gangilonga hakuna mtu. Wakati mwingine wale wa pale hawajafika, yeye ndio anakuja pale, unakuta amesubiri pale. Sawa, tumeshafika hapa. Ni elewa kuja kanisani. Mtu anakuja saa 4, Mtu anakuja saa 4, mwingine anakuja kwenye ibada kuu saa 5 ndipo anafika kanisani, mwingine anakuja kwenye ibada kuu saa 5 ndipo anafika kanisani. Mambo mengi ambayo alipaswa yasikie kuanzia saa 2 asubuhi hakuyasikia, alafu saa ya wito kwenye ibada kuu ndipo anajitoa hapa. Mungu alikusudia siku hiyo amjenge kuanzia kipindi cha kwanza asubuhi, lakini hakuwepo. Nitakapouliza hapa ni wangapi ambao walipofika saa 2 walikuwa hapa, walio wengi hawakuwepo hapa. Ulikuwa wapi? Kilichokuchelewesha ni nini? Kilichokuzuia ni nini? Wale ambao ni watumishi kule serikalini na kwenye taasisi mbalimbali, kazini unaingia saa ngapi?